Gani mtazamaji wa Vahoma TV for Life, ni kukaribishe sana katika wasaa maalum ambao tutakwenda kujifunza na kuangalia mambo ya msingi ambayo ni muhimu tuyafahamu ili tuweze kuyatumia yatusaidie tuweze kubobea na kuwa wataalam katika field na fani mbalimbali tulizonazo hivi sasa. Ni muhimu kuwa mtaalam katika nyakati hizi kwa sababu soko la ajira lina ushindani mkubwa na wanaoshindana katika soko la ajira ni watu ambao ni wataalam. Je, wewe ni mtaalam? Kama sio mtaalam, basi ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza mbinu na uzitumie katika safari ya kujitengeneza uweze kuwa mtaalam. Jina langu ni Valence Maliawere na hii ni Vahoma TV for Life. Karibu sana. Yafuatayo yatakusaidia uweze kubobea na kuwa mtaalam. Jambo la kwanza tunasema ni muhimu utambue eneo la uwezo wako ili uweze kubobea na kuwa mtaalam. Jambo la kwanza na la msingi ni lazima ujue wewe unaweza kufanya nini kwa ubora wa hali ya juu. Ni kitu gani ukikifanya unakifanya kwa ufanisi zaidi na bila kutumia nguvu. Pengine hichi ndio tunasema ni kipaji chako au ndiyo karama ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Je, wewe umeshagundua hilo eneo la uwezo wako? Find something you do well and don't do anything else. Haya ni maneno ya John Maxwell aliyoandika katika kitabu chake kinachoitwa Who Will Cry When You Die. Na ni maneno ya msingi sana ambayo yanatutaka tuweze kugundua tunaweza kufanya nini kwa ubora wa hali ya juu, na tukishagundua katika eneo hilo sasa ndipo tunapotakiwa kuhakikisha tunawekeza nguvu zetu, tunawekeza rasilimali zetu, tunawekeza muda na tunadili na jambo hilo ili tuweze kuwa bora, tuweze kuwa watu ambao tunafanya mambo katika ufanisi wa hali ya juu, katika kiwango cha hali ya juu. Unawezaje kutambua eneo la uwezo wako? Joel Nanauka anapendekeza njia saba ambazo zitakusaidia uweze kujua eneo la uwezo wako. Njia ya kwanza anapendekeza ujitathmini wewe mwenyewe. Njia ya pili anapendekeza ujaribu kuwauliza watu ambao unaishi nao, watakuwa na kuona unapenda kufanya nini hasa. Njia ya tatu anapendekeza utoke katika comfort zone. Comfort zone ni eneo ambalo umelizoea. Jaribu kufanya mambo mengine ili uweze kugundua wewe unaweza kufanya nini katika ubora wa hali ya juu. Njia ya nne anayopendekeza Joel Nanauka ni njia ya kuangalia ni jambo gani unaweza kulifanya kwa urahisi. Na njia ya tano anayopendekeza Joel Nanauka ni njia ya kuangalia ni aina gani ya watu unapenda kuwafuatilia sana. Je, ni wanasiasa? Ni wanahabari? Ni wanamichezo? Ni viongozi wa kidini? Aina hiyo ya watu unaowafuatilia, kile wanachokifanya na wewe unaweza kuwa kuna kitu kule unaweza kukifanya kwa ubora wa hali ya juu. Njia ya sita ni kuangalia ni jambo gani unaweza kulifanya kwa urahisi. Na njia ya saba ni njia ya kutumia personality test. Huu ni mfumo ulio katika Google ambao ukiingia Google ukaandika personality test itakuletea linki, na ile linki ukisha click itakuletea maswali ambayo ukiyajibu kwa ufasaha baadaye ule mfumo utakuletea maelezo ambayo ukiyasoma itakusaidia uweze kugundua wewe unaweza kufanya nini au wewe ni mtu gani na unatakiwa ufanye mambo gani ili uweze kubobea na kuwa mtaalamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kugundua eneo la uwezo wako. Ukishagundua eneo hilo basi ujikite kweli kweli kwa consistency ya hali ya juu kufanya jambo hilo, na hakika utaweza kubobea na kuwa mtaalamu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ili uweze kubobea na kuwa mtaalamu, tunasema ni lazima ufanye kikamilifu na kwa mwendelezo eneo hilo ambalo umegundua ndilo eneo la uwezo wako. Ili uweze kuwa bora katika eneo lolote, ni muhimu jambo hilo ulifanye katika kiwango cha hali ya juu. Ni muhimu ulifanye jambo hilo ambalo umegundua ndio eneo la uwezo wako, ulifanye kwa ubora wa hali ya juu. Na tunaposema kulifanya kikamilifu tunamaanisha nini? Kwanza, jambo hilo utahakikisha siku haipiti basi umelifanya hilo jambo. Vile vile ni jambo ambalo utalipa kipaumbele katika mipango yako, ni jambo ambalo utalipa kipaumbele cha kwanza na utalifanya kwa ubora wa hali ya juu. Ni muhimu ili uweze kubobea na kuwa mtaalam, ni lazima uweze kuwa na consistency, ni lazima uweze kuwa na msimamo ambao utakusaidia uweze kudili kikamilifu na eneo hilo mpaka uweze kuwa mtu bora. Na hii ni muhimu kwa sababu itakusaidia uweze kugundua njia mbalimbali linalohusiana na eneo hilo, uweze kugundua mbinu mbalimbali, uweze kugundua maarifa mbalimbali na elimu mbalimbali inayohusiana na jambo hilo. Kwa mfano, kama ni daktari, utakapokuwa unadili na masuala yanayohusiana na udaktari, kwa mfano kama ni daktari wa mifupa, basi itakuwa ni rahisi kwako kuwa na maarifa ya kutosha kuhusiana na namna ya kutibu matatizo yanayohusiana na mifupa. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na consistency ya hali ya juu na kulifanya jambo hilo ambalo ni uwezo wako kikamilifu. Kumbuka, unaweza ukawa una karama fulani, unaweza ukawa na kipaji fulani, lakini usipokuwa na tabia ya kukifanyia mazoezi kile kipaji au karama ulionayo, moja kwa moja hautakuwa bora katika eneo hilo. Practice make perfect, ili uweze kuwa bora katika jambo lolote, hata kama ni jambo ambalo ni karama yako, liko ndani ya uwezo wako, ni muhimu ulifanyie mazoezi. Kwa hiyo hili ni jambo la pili na la msingi ambalo ukilifanya na kulizingatia itakusaidia uweze kubobea na kuwa mtaalamu. Jambo la tatu na la msingi ambalo ni muhimu ulizingatie ni kusaidia uweze kubobea na kuwa mtaalamu. Tunasema ni lazima upende jambo hilo ambalo umegundua ndilo eneo la uwezo wako kikamilifu. Ni lazima ulipende kweli kweli. Aliwahi kuwa mkurugenzi wa kampuni ya Apple anayejulikana kwa jina la Steve Jobs aliwahi kusema, "The only way to do great is to love what you do." Ili uweze kufanya jambo lolote kwa ubora wa hali ya juu, kwa ufanisi wa hali ya juu, kwanza kabisa ni lazima upende kulifanya jambo hilo. Ni lazima jambo hilo liwe ni sehemu ya kukuletea furaha wewe unapokuwa unalifanya. Utakapopenda kufanya jambo hilo ambalo ndilo eneo la uwezo wako, kwanza itakuwa ni sehemu ya kufungua akili yako katika kufanya ugunduzi mbalimbali, kuona ni kwa namna gani jambo hilo utalifanya kwa urahisi, kuona ni kwa namna gani jambo hilo utalifanya kwa ubora wa hali ya juu, na kuona ni kwa namna gani jambo hilo unaweza kulikamilisha kwa wakati. Kumbuka, utakapopenda jambo hilo ambalo unaona kabisa ndilo eneo la uwezo wako, kwanza utalipa kipaumbele kila siku katika mipango yako yote ya siku, basi lile litakuwa ni la kwanza na utahakikisha umelifanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Vile vile utawekeza rasilimali muda, rasilimali fedha kuhakikisha kwamba jambo hilo unalifanya kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kupenda jambo fulani ambalo wewe unataka kubobea na kuwa mtaalam ni muhimu sana. Na kupenda hakuji hivi hivi. Kupenda tunaweza tukasema ni natural, kwa sababu ili kwanza uweze kupenda jambo hilo ni muhimu uwe umelichagua wewe. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanafunzi ambao unakuta wako vyuo vikuu, lakini ukiangalia vile vitu ambavyo wanavisomea ni vitu ambavyo waliambiwa na ndugu zao, pengine ni wazazi wao, pengine ni mashangazi zao au wajomba zao, kwamba wewe nenda kasomee hichi, unaweza hichi, lakini yeye alikuwa anataka kwenda kusomea kitu kingine kabisa, ila akamsikiliza yule aliyomwambia. Kwa hiyo mara nyingi kama unachokifanya ni kitu ambacho uliambiwa na mtu mwingine na wewe mwenyewe ukaona kabisa kama vile ukipende, lakini ukakifanya tu kwa heshima ya yule mtu, moja kwa moja itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kulipenda jambo hilo. Ndio maana ni muhimu kuzingatia ile njia ya kwanza ya kuhakikisha unagundua eneo la uwezo wako Na katika eneo hilo basi unahakikisha ndilo eneo ambalo unadili nalo na unalifanya kweli kweli. Kwa hiyo utakapochagua eneo ambalo ndilo eneo la uwezo wako na ukalipenda kweli kweli, kwa maana ya kulifanya kila siku kwa consistency. Kumbuka, without commitment it's hard to keep going. Ili uweze kuwa bora, ili uweze kufanya jambo lolote kwa ufanisi wa hali ya juu, ni muhimu uwe na consistency, ni muhimu uwe na commitment, ni muhimu ulipende jambo hilo, kama ambavyo huyu aliyewahi kuwa mkurugenzi wa kampuni ya Apple anasisitiza kwamba the only way to do great is to love what you do. Hili ndilo jambo la tatu na la msingi ambalo ukilizingatia utaweza kubobea na kuwa mtaalamu. Jambo la nne na la msingi ambalo tunapaswa kulizingatia ili tuweze kuwa wataalam na kubobea katika field na fani mbalimbali tulizopo, tunasema ni kwamba ni lazima ujitengenezee utaratibu wa kujifunza mara kwa mara. Ili uweze kubobea na kuwa mtaalam, ni muhimu uwe na utaratibu wa kutafuta maarifa kila siku, wa kutafuta maarifa mapya. Watakuwa uwe updated na maarifa mapya yanayohusiana na field yako. Utawezaje sasa kuwa updated? Ni kwa kusoma mara kwa mara, ni kwa kufuatilia mara kwa mara maarifa yanayohusiana na kile kitu. Kila siku maarifa yanabadilika, kila siku vitu vipya vinagunduliwa, kila siku njia mpya zinagunduliwa. Ili uweze kubobea na kuwa mtaalamu, ni lazima uwe na maarifa ya kutosha. Na mtaalamu ambaye anaweza kufanya kazi yake vizuri katika ubora wa hali ya juu ni yule ambaye anajua mbinu mbalimbali, ni yule ambaye anauelewa mpana katika lile jambo ambalo yupo anafanya kazi katika field hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wewe ambaye unataka kubobea na kuwa mtaalamu, uwe na tabia ya kusoma mara kwa mara. Uwe na tabia ya kusoma mara kwa mara. Hilo ni jambo la nne na la msingi. Jambo la tano na la msingi ambalo litakusaidia ili uweze kubobea na kuwa mtaalam katika field uliopo, tunasema ni lazima uwe na mtazamo wa ugunduzi. Have discovery mindset. Mshairi mmoja wa Kimarekani anayejulikana kwa jina la Mark Van Doren aliwahi kusema, the art of teaching is the art of assisting discovery. Yaani elimu kazi yake ni kukusaidia wewe uweze kugundua mambo mbalimbali, uweze kuja na mtazamo mpya, uweze kuja na njia mpya, uweze kuja na ugunduzi mpya ambao utaboresha kama ni mbinu au njia zilizopo za kutatua matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtaalamu lazima uwe na sifa hii ya mindset. Mindset manake kila siku huo unafikiria hivi katika field yangu hii, kama ni field labda tuseme ni mfanyabiashara, katika biashara yangu hii nawezaje nikaitangaza biashara yangu katika namna ya tofauti na jinsi ilivyozoeleka ili niweze kupata wateja wengi zaidi, au nawezaje kuboresha huduma yangu hii ili kila siku nipate wateja na niweze kuuza kwa faida kubwa zaidi. Kwa hiyo ni lazima uwe na mtazamo wa namna hiyo. Ukiwa na mtazamo wa namna hiyo, moja kwa moja itakusaidia uweze kuwa mtaalam na kubobea katika field uliopo. Mtaalam ni yule ambaye baada ya kusoma theory za watu wengine, baada ya kusoma vitabu vya watu wengine, baada ya kusoma machapisho na maandiko ya watu wengine na kuelewa, yeye anakaa chini, anakuja na mtazamo mpya, anakuja na ugunduzi mpya, anakuja na njia mpya ambazo zinakwenda kuboresha zile njia zilizopo katika utatuzi wa matatizo mbalimbali. Na ndiyo maana wasomi ambao wamefikia level za kuitwa maprofesa huwa wanakuwa na vitabu vyao, wengine wanakuwa na machapisho yao, wengine wanakuwa na articles zao mbalimbali na journals mbalimbali. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mtaalamu ndivyo anavyotakiwa kuwa. Maprofesa ni wataalamu, kwa hiyo ni lazima waje na mawazo yao binafsi baada ya kushiba maarifa ya watu wengine. Ile elimu aliyoipata inatakiwa iwe chachu.
Ya wao kuja na mawazo yao ili wale wataalamu wa kizazi kinachokuja watumie hayo mawazo yake kuwawezesha na wao waweze kujitengeneza kuwa wataalamu. Kwa hiyo hizi ndiyo njia tano na za msingi ambazo unaweza ukazitumia kuanzia leo zikakusaidia katika safari yako ya kuwa mtaalam. Na dunia ya sasa inahitaji wataalam. Kumbuka, usipokuwa mtaalam hautakuwa na ushindani katika soko la ajira. Kwa hiyo jitahidi kuanzia leo ujitengeneze kuwa mtaalam kwa kufata mbinu hizi. Langu jina ni Valence Malyawere na hii ni Vahoma TV for Life. Endelea kufuatilia chaneli hii ili uendelee kuburudika, kuelimika na kuwa mjanja zaidi. Asante.